Huu wa leo, daktari wa kiroho, daktari wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Yeah? Yeah? Kwani kitabu chako kilikuwa wapi? Tafadhali, kama kuna mahali umekaa na kuna kitabu ambacho hakina mwenyewe, ninaomba kikuje kwa mwenyewe. Cha ya mbingu ako na watu ambao ni madaktari. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa daktari wa kiroho hawako specific ati wanatibu kitu fulani ama kitu fulani peke yake, no. Ukienda katika hospitali kuna daktari wa akili, kuna daktari wa meno, kuna daktari wa scanning wa tumbo. Si mshaenda umeenda hospitali alafu anakuambia ya kwamba nenda ufanyiwe scan kwa mahali fulani ndio ukuje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale wako na mipaka, kwa sababu kulingana na ile kisomo ambayo walisomea. Lakini huyu daktari ambaye ni wa kiroho, ambaye ni daktari ambaye Mungu ametuita sisi kuwaponya mataifa, sisi ametupa uwezo wa kuponya magonjwa yote. Bwana Yesu asifiwe. Na leo unaenda kupokea neema ya kuponya magonjwa yote kwa jina la Yesu Kristo. Sisi tuna uwezo wa kutoa mapepo, utaikuta katika Biblia. Tuna uwezo wa kuponya magonjwa, iko katika Biblia. Tuko na uwezo wa kuondoa kila uchawi ambao umewekwa katika maisha yako, kwa sababu tumepewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu nimepewa mamlaka, nataka kila mtoto wa Hope and Restoration apokee mamlaka ambayo natembea nayo, kwa sababu kuna kipindi ambapo sitakuwa, kuna kipindi nitakuwa katika mataifa, kuna kipindi nitakuwa sehemu ya mbali, na watu watakuja ndio wewe wamekuja leo, na wewe daktari ambaye uko mahali hapa utaendeleza kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu ametuita tukaweze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wote leo nilianza kwa kusema, yeyote aliye na mtu wake ni mgonjwa, awe ako mbali au ako karibu, atapona kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu kuna daktari Yesu ambaye ameweka vipawa na karama, ameweka matibabu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Siogopi ninaposema mimi ni daktari wa kiroho, kwa sababu ndio huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu na ndio kazi ambayo ninaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukija ukiangalia wagonjwa wakija wanapona, na hata huyu dadangu wakati alikuja akipiga misokoto ngapi
Karibu 50.
kwa siku ya bangi ndani ya mwezi mmoja, sasa hivi unafuta ngapi?
Sivuti kabisa pa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya daktari Yesu amefanya kazi yake na amemuondoa katika misokoto karibu na 50. Amemuondoa kwa miraa, amemuondoa kwa pombe, amemuondoa kwa sigara, mabaki zenye alikuwa anavuta, kwa sababu ya udaktari Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Licha watu wataongea, lakini daktari anabaki daktari. Yeyote anayekuja kwa daktari anakutana na uzima, anakutana na afya, kwa sababu Baba alitupa uwezo na mamlaka, akasema nendeni mkaponye mataifa. And that is why tuko hapa, na jinsi mtumishi wa Mungu amesema 2025 hadi 2030 kwenda 2040, watoto wake hawataenda hospitali kwa sababu ya daktari Yesu wako mahali hapa, na ameachilia uzima ndani ya hii nyumba, na watu wote watapona kwa jina la Yesu. Hata wale wako mbali watapona, as long as unahusiana nao katika damu watapona. Sema ndio. Tangia nimeanza hii kanisa 2022 mpaka leo hakuna siku hata mmoja nishaitiwa mwanangu ni mgonjwa, haijawahi.
Amen. Amen.
Tangu nimeanza hii kanisa sijawahi ona mshirika wangu ati amekufa na hakuna roho ya mauti hapa. Na hata wanang'ang'ana wachawi na waganga ku make sure kwamba tunazika. Mara mingi wanateka ajali barabarani, unafanya vituko, wanateka chakula. Ninakumbuka siku moja mwanangu Rucha kwa mahali pale akawekewa sumu kwa chakula, lakini bado hakukufa. Alipokimbia kwa daktari Yesu alipata uponyaji na anaishi kwa jina la Yesu. Na leo natangaza kila mmoja, hiyo roho itoke ndani yangu iingie na kwako. Sisi wote ni madaktari. Utatamka jambo, watoto watapona, familia itapona, wazazi watapona, wajomba watapona, shangazi watapona, na kila mmoja wewe atapona kwa jina la Yesu, kwa sababu sisi wote ni madaktari wa kiroho, hautazuiliwa. Leo ninaachilia roho ya uponyaji kwa jina la Yesu. Kila mmoja apokee hiyo roho na mamlaka ya damu ya Yesu, hautazuiliwa.
You will receive it in Jesus.
Tangu Nilipopokea hiyo roho ndani yangu, hata mchawi akaniroga namna gani, hana uwezo. Huwezi roga mtu ambaye ana matibabu ndani yake, huwezi roga watoto wake, huwezi zuia washirika wake, kwa sababu ni watoto wangu wa kiroho, na leo ninawapa pawa na mamlaka, mutakanyaga kwa sababu mna uwezo ya kuponya mataifa. Haleluya. Ninapoombea maji nikikupa unapona. Ninapofanya jambo gani unapona. Na leo nitakuja kuambia hivi, kupona ni lazima, hata wamesema ama hawajasema. Jambo moja, yeyote aliye katika hii viti za hii kanisa, aliye katika hii hema, yule ambaye ni mgonjwa utamkuta ni mzima, utamkuta ni mzima, na kuanzia leo hautakimbia. Sikatazi mtu kwenda hospitali. Hospitali utaenda check up, lakini Yesu atakuwa ashafanya kazi. Yesu atakuwa ashashughulika. Kuna watu wanaishi kwa madawa, kuna watu wanaishi kwa matembe, lakini Yesu amewaponya. Wamejaribu kila kona, lakini Yesu amewaponya. Watu wanasema kale kanisa, wanaona kwa mtazamo wao ni kadogo, lakini neema yake ni kubwa kwa sababu ya uponyaji. Sema ndio. Mathayo 10 mstari wa 7 na 8. Tunaanza sasa chapchapu kwa sababu ya daktari. Nataka kila mmoja kuanzia leo, mwili wako umebeba Yesu, hauwezi beba magonjwa.
Mathayo 10:7-8.
Mathayo 10.
Mstari wa 7 na 8. Neno inasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema,
Yes. Katika kuenenda kwenu hubirini mkisema
ufalme wa mbinguni umekaribia.
ufalme wa mbingu umekaribia.
8. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takazeni wenye ukoma, toeni pepo, mupate bure, toeni bure.
Bwana Yesu asifiwe. Andiko linasema ya kwamba katika kuenenda kwenu hubirini mkitangaza ya kwamba ufalme wa mbingu umekaribia. Pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, toweni mapepo. Wakati ambapo ninafanya hiyo kazi, inafanya kazi ya Baba, kwa sababu Baba alinipa neema ya kutoa mapepo, ya kuponya mataifa. Na leo ninatangaza kwa jina la Yesu, hiyo neema utaibeba, utatoa mapepo, utahubiri Yesu aliye hai, na watu watapona, watu watainuliwa, kwa sababu sisi wote tunapokea neema, tumepewa uwezo na hubirini mataifa, nendeni kote ulimwenguni, nendeni kote duniani, mkihubirini, mkiwaponya magonjwa, mkitakasa watu. Yeyote aliyekuwa na jeshi anatakasika leo kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekuwa na dhambi, ukitoka kwa hii ibada, dhambi yake haitakumbukwa tena, kwa sababu Yesu amekusamea. Yeye atakupona. Ile dhambi ya wazazi haitasimama tena. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Ndio maana tunahubiri Yesu aliye hai. Hatuwezi ingia katika ulingo wa injili pasipo uwezo na mamlaka ya kuponya magonjwa. Tumepewa uwezo na mamlaka. Watoto wangu, hiyo neema ishuke kwenu kwa jina la Yesu. Hiyo neema itembee na kila mmoja, hiyo neema itembee na kila mmoja. Utatamka jambo, watapona. Wawe Amerika, wawe India, wawe Germany, wawe kona zote, watapona kwa jina la Yesu. Baba aliyenipa neema ya kuhubiria mataifa, na ninatangaza uponyaji kila mara ninapohubiri, ninahubiri uponyaji. Leo hiyo roho ishuke ndani yako, uweze kaa kwa hii madhabahu ambayo watu wanapona, kansa inapona, magonjwa inapona, arthritis inapona, mifupa inapona, kisukari inapona, TB inapona, HIV inapona, alafu usiponye watu, pokea roho ya kuwaponya kwa jina la Yesu. Utatamka neno kuanzia leo. Juzi nikasikia mtu mmoja akasema, Mungu wa Pastor Chrspine, ponya mwanangu leo, na mtoto wake akaponyeka. Huyo ndio Mungu ashuke kwako, huyo Mungu ninayetembea na yeye, huyo Mungu ashuke kwako. Hapo mahali uko, wewe ni daktari wa hiyo ploti, hapo mahali unafanya kazi, wewe ni daktari hapo mahali, utawaponya watu. Usiangalie watu wanapagawa na mapepo, ukiwa uko mahali pale, pokea mamlaka.
Ati ya kwamba mimi daktari aliniambia ya kwamba nisile kitu fulani. Hiyo ilikuwa ni ripoti ya daktari. Kuna ripoti ya Bwana Yesu. Kuanzia leo, baada ya ibada, hakuna kizuizi kwako. Vidonda vya tumbo ikauke mara moja kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Hakuna vidonda kwako. Hiyo shida zote ikauke mara moja. Bye bye. James, kuanzia leo mke wako hakuna ulcers kwa tumbo yake. Kwa jina la Yesu Kristo, ninatumana neno la kinabii kwa ajili ya mke ya mtumishi wako, hiyo kidonda cha tumbo kuanzia dakika hii ikauke mara moja, mara moja, mara moja. Bye bye kwa huko. Soma Biblia. Sijawahi ona mahali popote Yesu alihubiri Injili, akalemewa akaenda kutafuta dawa, akalemewa akaenda kulazwa hospitalini. Akilazwa hospitalini, nani atahubiri Injili? Akilazwa, nani atakayesimama? Watoto wa nyumba hii na uzao wa nyumba hii, utalazwa saa ngapi? Nani atahubiri Injili? Waimbaji, nani atakayeimbia Bwana mahali hapa? Waombezi, nani atakayeomba? Hakuna magonjwa, hakuna magonjwa, hakuna magonjwa. Wewe na uzao wako, sema ndio, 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 ndio. Hakuna magonjwa kwa mama yako, kwa baba yako. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Sema ndio. Salimia mtu mwambie, siwezi kuwa na pasta amebeba neema ya uzima. Mimi niko nitagonjeka saa ngapi? Mimi saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi? Ambie haiko kwake. Sasa hivi napika miaka nenda. Since 1994 sijui hospitali inakaa aje. Lakini nilienda nikapima nikaambiwa niko na kansa. Nikapanda mlima nikamwambia Mungu, mimi si wa dawa, ninakujua wewe Mungu wa pekee, na nikabaki na Mungu wa pekee, akaniponya kansa. Sambusa hiyo vidonda ya tumbo, sambusa hiyo sukari, sambusa hiyo laana, sambusa hiyo uchawi, sambusa hiyo miungu nitoka darajani, wewe nakuachilia na watoto wako kwa mamlaka ya Baba. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea afya, sema ndio. Aliyefunga familia yako na uchawi, nina rufaa kila magonjwa.